Kelele wewe una kodi gani?
Kaa pale basi.
Fuata, sio uwezi kuna wewe ni nani unaniambia mimi nikae? Wewe ni nani?
Kaa pale.
Wewe ni nani unaniambia mimi nikae?
Jamani, lakini mnafahamu.
Mimi nakuheshimu, umesikia? Mimi nakuheshimu, fuata utaratibu.
Sikiliza.
Hapa kuna mabosi, huyu kawekeza pesa yake nyingi. Umeshapata? ST Bongo imewekeza hela nyingi. Unapomtambulisha mtu mtambulishe kwa heshima. Mimi nakuzidi kila kitu wewe. Nakuzidi maisha, nina mke mzuri, nina kila kitu nakuzidi.
Are you sure? Are you sure?
Wewe una kitu gani? Wewe una kitu gani? Unaongeaje? Wewe una kitu gani? Wewe una kitu gani cha kuzidi mimi? Nyama hizi. Tuheshimiane Gara B.
Jamani.
Niheshimu, wewe ni kijana mdogo sana kwangu.
Jamani.
Niheshimu. Wewe tulia.
Mwijaku, kakae pale sasa. Kakae pale.
Wewe pale tulia. Amegu wewe unaambiaje mimi nasema eti mimi ni chawa, usinisababishe mimi msomi. Niheshimu na kuheshimu Gara B. Sijawahi kuvunjia heshima hata siku moja.
Jamani.
Niheshimu, mimi ni mkubwa wako. Hunipati kwa chochote.
Oya, sikiliza. Naye tutakuwa naye. Na kiukweli Mwijaku tumempa maisha.
Vipi bwana, nataka kunivunjia heshima kiujinga ujinga.
Tumempa maisha.
Wewe kunipa maisha, amenipa maisha Star Time na ST Bongo.
Hujalipwa.
Ndio amenipa maisha. Wewe mwenyewe umekula kibarua kama chako. Au nitaje wewe? Wewe unalipwa 2500 unapiga kelele. Mimi nalipwa na matajiri na nyingi. Tuheshimiane Gara B.
Mtoto mdogo na Mwijaku. Anyway, tutakuwa naye na mnapomuona hapo Mwijaku
Samani, mabosi 80 jamani, 80. Anavunjia heshima mimi na degree mbili ya mtoto mdogo anavunja heshima.
kaa hapo bwana.
Kisha kaenda Dubai mara moja tu apiga kelele.
Okay, sikiliza.
Dubai mara moja anaanza mchango ya harusi.
Sasa
Unafanikiwa vipi? Iko Qatar, ndege zaidi Qatar. Niuliza kwa sauti kubwa, nikamwambia shusha sauti, nitakupa siri kwa nini nafanikiwa kwenye ndoa. Sasa yale majibu alioniuliza kupitia Mr. Right akajifunza kwa nini Mwijaku anakaa kwenye ndoa yake miaka takriban 10, ndoa yake imesimama na inataradadi. Kwa kupitia Mr. Right sasa nitatoa dondoo, kwa sababu mimi kwenye Mr. Right nitakuwa na audience wale waliokuja pale, kwa sababu kuna audience wengine wamekuja pale wana ndoa, kuna audience nyingine wamekuja pale haina ndoa. Kwa hiyo wale wenye ndoa tutakaa tutashirikiana namna gani tuwasaidie watu ambao wako nje wanatazama TV. Dondoo inakuwaje kwenye changamoto unafanikiwa kupita? Kila mtu alijiuliza, Mwijaku umepita kwenye misukosuko mikubwa lakini ndoa yako imesimama. Ni nini? Ni nini? Basi wafuatilie Mr. Right watajua kwa nini ndoa yangu imesimama madhubuti. Waambie tu ndugu zanguni, huu ni wakati wa kuandika historia ya maisha. Kwanza familia mnaburudika, sio unakaa nyumbani na TV. Baba siku hizi anakaa na remote. Yaani upo wako unakaa na remote. Hamad, dunia ipo kwenye janga gani? Dunia kubwa. Mara huko unasikia mwanamume mwanamke kaolewa, mwanamke na mwanamke ameolewa. Dunia kubwa, wazazi wanapokaa kwenye ma TV yao wanashika remote mkononi. Lakini kupitia Star Time na kupitia ST Bongo unaweza ukaweka remote kule ukakaa ukaangalia vipindi kama Mr. Right ukajifunza wewe na familia yako, na mtoto ajue kumpata wa kweli unampataje. Umpende wa ndoto yako, ana vigezo unamwamini, ana vigezo unavyovitaka ndio muoe.
umwamini
Kwa hiyo hili ni funzo hata kwa watoto waangalie, ili atakapofikia kuchepuka kuvunja ungo basi ajue anamtafuta mwenzie atampata. Hii ndio maana halisi ya content yenye tija kwenye jamii. Nikupe hongera Star Time, nikupe hongera ndugu yangu. Na niombe management ya Star Time ukiwepo hapa, lakini na mkurugenzi wa ST Bongo. Sasa ni wakati wa kunikabidhi kufanya promo ya hivi vipindi vya ST Bongo. Msiyumbe. Msiyumbe kabisa, niwaambie, msiyumbe kwa sababu bajeti yangu si kubwa. Nimemtumia bwana bajeti yangu, sijui kama ulishia naye bajeti ya kawaida mkurugenzi. Huu ni wakati sasa kujiambia jamii kuhamia Star Time. Mimi ni miongoni mwa watu ambao zamani nilikuwa sijahamia huku. Toka nimehamia huku sikai na remote. Niko kazini na iacha TV nyumbani kwangu, mtoto wangu aangalie vipindi vyote. Najua hakuna maharibifu atakayoyapata. Sasa kwa nini tusiwaambie Watanzania kwa Star Time kupitia ST Bongo inatakiwa kujifunza kwa nini msinitumie?
Tukutumia.
Kama serikali ya awamu ya sita inanitumia, nyinyi ni nani Star Time msinitumie? Nani asiyejua hiyo tour? Nilipewa dhamana kubwa ya kuambia dunia kuhusu na dunia mbisha. Kwenye nilijiruka bosi wangu kuambia dunia Royal Tour ni nini. Nashindwa Star Time. Ni wakati wenu, milango iko wazi. Nimeandika proposal yangu nimekuletea mezani kwako, haujibu. Sijaelewa kwa nini hamjibu.
Tuliweza kubadilika. Msimu wa pili ukafika, tukasema je, upo tayari? Tukaongeza watu kwenye stage, tukawa tuna MC Gara B, Neema Alois, Lulu Diva pamoja na Aunty Zaka. Lakini kwa msimu wa tatu, msimu ulioisha, tulikuwa tuna kauli yetu mbiu tunasema kazi kwako.
kazi kwako.
Kazi kwako tulikuwa tuna wale wale, lakini tulikuwa tunaongeza nyongeza kila baada ya vipindi vinne mpaka vitano. Tulikuwa tuna MC, tuna Neema Alois, tuna Lulu Diva. Lakini kila baada ya Episode 5 au vipindi vitano tulikuwa tunabadilisha, ndio mlikuwa mnamuona kuwa kuna Baton Mwemba, Mwijaku, tulikuwa tuna kina Gigimane, tulikuwa kina Minaali wanakuja. Kwa hiyo PhD, lakini this time around msimu wa 4 tumesema tusije kitoto, kwa sababu Mr. Right nadhani ndio show ambayo kwa sasa hivi kila mtu ikifika weekend, ikifika Jumamosi kuanzia saa 4 kamili usiku, mtu anakimbilia kwenye kisimbuzi chake cha Star Times, anaweka channel 401 kwa dishi, anaweka 161 kwa antena. Lazima muone Gara B, lazima muone Lulu Diva. So kwa kipindi cha sasa hivi tumesema tuitie nyama zaidi kwenye upande wa maudhui kwa maana ya kimabadiliko. Lakini mabadiliko hayo yanategemea na pia na ile slogan ya msimu husika. Msimu huu tuna zamu yako. Kwa nini zamu yako? Tumesema zamu yako kwa sababu tunaamini watu wengi walikuwa nafikiri Mr. Right ni ya watu fulani, watu wachache kutoka sehemu fulani. Ndio maana this time around tukasema tutafanya audition kumpa mtu nafasi, tumwambie sasa hii ndo zamu yako na wewe kuonekana katika kipindi cha Hello Mr. Right. Hauwezi jua, inaweza ikawa ndo sehemu yako sahihi ya kupata mwenza wako, au ndo inaweza ikawa sehemu yako sahihi ya wewe kupiga hatua za kimaisha, kwa sababu ni sehemu ambayo unaonekana na watu wengi zaidi. Kwa hiyo tumeamua kufanya audition, na audition kama alivyosema Gara B, baada ya mkutano huu wa waandishi wa habari, manake tutaendelea na zoezi.
Kulikuwa hakuna kwenye ile stage pale kulikuwa hamna TV, lakini this time tuna TV ambazo zile zitakuwa zinaonyesha ile mnaita nini ile
Profile.
profile ya wale ma Mr. Right pamoja na wale mabinti 18 ambao wanakuwepo pale kwenye podium. So hayo ni mabadiliko machache tu ambayo tutayaona katika msimu huu hapa wa Mr. Right Season 4. Mimi nitakuwa sina mengi sana ya kuongea kwa watu ambao wananifuatilia kupitia shows ambazo nazifanya. Actually sitakuwa na sababu ya kuelezea eti naenda kufanya kitu gani kwenye Mr. Right, kwa sababu tayari mnaelewa. So mtu mgeni mpya kusema kwamba like ndo anaingia kwenye industry, ni mtu ambaye tayari nipo kwenye industry. Kwa wanaonifahamu wanaelewa uwezo. Sio kitu kigeni kwenye show kama ile, kwa sababu tayari mimi pia ni MC, nakutana na watu huko na nini, si unanielewa vizuri. So nina experience ya kutosha. Niwahakikishie tu kwamba ma Mr. Right na wale mabinti wote ambao wako single especially, nadhani na mimi pia naweza nikampata Mr. Right pale
Hilo ni swali pia.
na tatania, lakini nisije nikaachika bure. Niwahakikishie tu kwamba ma Mr. Right watapata watu wao sahihi na wale mabinti pia watakutana na watu wao sahihi. Mimi nikishirikiana na MC Gara B, Lulu Diva pamoja na Mwijaku tutahakikisha mwaka huu tunasherehekea hata zile ndoa. Yani zile ndoa ambazo zimetokea kwenye Mr. Right pale. Tutahakikisha kwamba sisi tunaenda kufanya UMC, si ndio Gara B?
Big time.
Tutatoa hata ofa, si unanielewa? So mimi nitakuwa sina mengi sana ya kueleza.
Unga unaongezeka, wallahi raha. Sasa hapa kilichobaki ni kuitafuta pepo tu, sina kingine. Asante sana.
Sawa.
Ongelea, lakini kuna wenzetu ambao hawana wale wenza wao ambao wakufika nao kwenye vile vitu ambavyo wanataka kufika. Sasa hivi Mr. Right tuna vitu vingi kama tulivyosema, tuna screen ambayo inatuonyesha baadhi ya vitu. Kwa mfano sasa hivi kulikuwa kuna ile golden girl. Golden girl ni mwanaume anapoingia kwenye stage anakuja kwangu mimi daktari na kuniambia katika wale wasichana waliosimama kwenye podium ni yupi amevutiwa naye. Kwa hiyo mimi lile jina nalihifadhi. Baadaye akishapata bebe au akiwa amekosa, mimi ndo nasema kwamba alipoingia hapa alininong'oneza akaniambia kwamba mtu fulani, au anataja jina la huyo msichana aliyomtaja ndo alimchagua. Kwa hiyo ni Golden Girl. Kwa hiyo kwenye msimu wa 4 wa Mr. Right sasa hivi tumeongeza kitu kinaitwa Prince Charming. Kwa na sisi tulikuwa tunaangalia tu wanaume kwamba waseme matamanio yao. Kwa kwenye Prince Charming inaelezea.